Naam, barabara mpenzi mtazamaji wa habari zetu hapa ndani ya Visign Media, jina langu ni Victor. Leo hii tukirejelea makala ya The 1982 Coup Attempt ambayo ilipata kumshtua rais wa kipindi kile ambaye alikuwa ni Daniel Toroitich Arap Moi na kumpa tumbo joto baada ya kundi la wanajeshi ambayo ilikuwa ikiongozwa na the private Hezekiah Ochuka kuonekana na kupata kuchukua usukani wa nchi ndani ya masaa 6 mfululizo, ambapo walipata kumoverthrow Daniel Toroitich Arap Moi kwa muda wa masaa 6. Kipindi kile Hezekiah Ochuka na wenzake ambao sitawataja katika taarifa hii walipata kuorchestra na kutengeneza kundi ambalo lilijiita kwa jina la PRC, ambayo ilikuwanga People's Liberation Convoy Camp, ambayo ilipata kutengeneza na kutengeneza njama ya kumtoa katika mamlaka Daniel Toroitich Arap Moi ambaye alikuwa ni rais wa nchi ya Kenya kipindi kile, ambapo ilikuwa ni mwaka wa 1982. Katika plot ya kumtoa Daniel Toroitich Arap Moi mwaka wa 1982, kulionekana kulikuwa na mzozo wa uongozini katika serikali ya hapa nchini Kenya, na katika vita ambazo vilikuwa vimechacha sana baina ya Daniel Toroitich Arap Moi ambaye alichukua usukani kama rais wa nchi tangu kifo cha Mzee Jomo Kenyatta ambaye alikuwa ni rais wa kwanza wa nchi tukufu ya Kenya.
Mr. Moi in Parliament yesterday stated that I flew to Uganda last week to collect funds from certain foreign missions in Kampala for subversive purposes. I wish to state to our people and the world that Mr. Moi's statement is an invention of his own mind, a complete fabrication which is without any grain of truth, substance, or foundation. Any intelligent person knows that KANU receives large sums of foreign money and that the bogey of communist money is just a gimmick to extort more money from their imperialist foreign financiers. I have often warned against ruling this country through fear, intimidation, and rumors, and our people now have cause to wonder whether this is the Uhuru we so courageously fought for, or whether the country is being governed under the rule of law or by uncontrolled emotions as exhibited by Mr. Moi in Parliament yesterday. Is there any future for democracy in Kenya under KANU government now that we are already no longer allowed to move freely to our neighboring countries? Is this the beginning of a Kenya Iron Curtain under KANU government?
Daniel Toroitich Arap Moi na Jaramogi Oginga Odinga walionekana kuingia katika vita ambavyo vilipata kuonekana vilikuwa vimeshika na kuchacha zaidi, ambapo vita vyao vilipelekea kuuliwa kwa watu mbalimbali. Na katika vita vile mwaka wa 1982, Daniel Toroitich Arap Moi katika vita vyao na Jaramogi Oginga Odinga, Hezekiah Ochuka ambaye alikuwa ni mkuu wa majeshi kipindi kile alionekana kushika zamu na alikuwa na hamu sana ya kuwa rais wa nchi tukufu ya Kenya. Na katika maoni yake aliona ni kana kwamba itakuwa vyema yatengeneze kikundi chake ambacho kilikuwa comprised of private law enforcement agency, kitengo cha Air Force kilichokuwa na askari wengi sana, kuonekana kutengeneza na kuungana njama ya kumtoa katika mamlaka Daniel Toroitich Arap Moi. Hezekiah Ochuka na mwenzake ambaye alikuwa ni Jaramogi Oginga Odinga walipata kuorchestra kutolewa kwa mamlaka kwake Daniel Toroitich Arap Moi.
Na katika kipindi kile kulionekana kulikuwa na maafisa ambao hawakujulikana kwa majina yao, walipata kutumwa na kuingia katika convoy yake Daniel Toroitich Arap Moi, ambapo inasemekananga walikuwa wametumwa wapate kumwangamiza Daniel Toroitich Arap Moi, kisha serikali ambayo ilikuwa comprised of the military kupata ku take over. Katika kipindi kile cha masaa 6, kipindi station ambayo kipindi kile ilikuwa inaitwa VOK, yani The Voice of Kenya, ambayo ilikuwa ndio kipindi na ndio stesheni peke yake ambayo ilikuwa maalum na kusikizwa pande nyingi za nchi ya Kenya, kilipata kupata wageni ambao hawakutarajiwa. Katika video hii mzee Mambo Mbotela ndiye alikuwa mtangazaji pale, na kama anavyoelezea katika video hii.
Kufika kama saa 11 kasorobo, nikasikia dirisha langu la kulala linagongwa kukuku. Sasa mimi nikafikiri hakuna mtangazaji wa kufungua stesheni, hakuna msomaji wa habari, ndio nimekuja kuchukuliwa mimi. Kafungua dirisha kidogo hivi, nikamwona dereva wetu, dereva alikuwa anaitwa Wainaina. Nikamwambia, Wainaina ni nini? Akaniambia hata hakuweza kuongea, nilifanya hivi, tukichungulia hivi, ai, nakuta kuna Land Rover imejaa askari wa jeshi. Huyo mmoja ambaye nasikia ndiye alikuwa kiongozi wao, alikuwa akiitwa Ochuka, akaniita kwa jina, Mbotela, Mbotela. Nikamwambia yes sir. Toka nje haraka. Na nilikuwa nimevaa nguo za kulalia, pajama. Ananiambia nakupa dakika 3, toa hiyo nguo umevaa, vaa nguo yako ya kawaida, twende, tunakwenda na wewe. Natetemeka hivi, jeshi jamani, napelekwa wapi? Akaambia mama watoto, mimi naenda, niombeeni, naweza kurudi ama nisirudi sijui, Mungu ndiye anajua. Tukatoka, tukaingia katika Land Rover yao, walikuwa kama 6 hivi. Tukaenda tukapita hapo Moi Avenue, tunaenda wapi sasa? Broadcasting House. Wakaniambia wazi, tumepindua serikali ya Moi, tunataka wewe uje utoe matangazo useme ya kwamba serikali ya Moi imepinduliwa. Nikanyamaza tu, tukaenda wakapita katika maduka hapa Moi Avenue, wakaona duka moja la viatu, wakavunja duka, wakatoa viatu, wakatoa viatu wakavaa. Mara nikaona wanatupa vile viatu, wanavitupa. Kumbe walikuwa wamechukua viatu vyote vilikuwa ni left legged, ilikuwa ni display ni display, wao wakachukua. So they ended up throwing them away. Tukaenda mpaka studio. Fika studio, akachukua karatasi akaandika andika pale, soma namna hiyo. Mwambie yes sir, yes sir. Alikuwa si mchezo kabisa. Shika bastola bwana, cooperate with us. Naambia no, no, hakuna shida sasa, hakuna shida sasa, nitasoma. Akasoma. Hamjambo wasikilizaji, mimi ni Leonard Mambo Mbotela na hapa niko na rais wetu mpya anaitwa Hezekiah Ochuka. Serikali ya Moi imepinduliwa, hapa niko na rais mpya anaitwa Hezekiah Ochuka. Katangaza, kaniambia rudia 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 rudia, karudia karudia karudia, kaendelea namna hiyo. Baada ya kama dakika 20, mmoja wa askari wao hawa rebels wa Air Force akaingia studio, akamwambia Ochuka, my colleagues were being attacked by the loyal forces, tunashambuliwa na askari waaminifu wa army.
Sikuamini macho yangu, walikimbia, waliniacha pale peke yangu, mpaka rais mpya pia alikimbia. Nikifanya hivi sikumwona rais mpya, alikimbia kabisa. Nikabakia peke yangu na Mungu wangu studio, peke yangu. Sasa nikakaa pale, palikuwa na LP record ya marehemu Tabu Ley Rochereau, inaitwa Mazee Mazee. Ilikuwa na mimi niliweka hiyo rekodi iimbe, ile inasema "Baby touch me, baby touch me", hiyo kama unaikumbuka. Sasa nikasema mimi nikikutwa hapa na wale askari waaminifu ambao walikuwa wanakuja wa Kenya Army, nitapigwa risasi, nitakufa. Nikatoka na vile ambavyo naijua ile broadcasting house vizuri, nikaingia in one of the studios, nikajificha chini ya meza pale, kakaa pale for one hour, nimeacha hiyo nyimbo inaendelea huko. After one hour nikatoka studio hiyo ambayo nilikuwa nimelala, nikainua mikono juu, nikakutana na mtu anaitwa General Mahmud Mohamed. Yeye alikuwa ni mkubwa, kumbe yeye alikuwa ananijua mimi. He called me by my name, aliniita kwa jina langu, Leonard. Nikamwambia, "Yes sir." Ingia ndani ya studio haraka, sema wale walikuwa ni vijana tu wa Kenya Air Force wameelewa serikali ya Moi bado iko ni imara, na mimi ni General Mahmud na Mahmud, nimekuja hapa na wenzangu kukomboa hii serikali. Sema namna hiyo. Kasema, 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 karudia, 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 karudia mpaka when everything was calm, Moi akarekodi speech yake ikaletwa, tukaicheza. Sasa hapo ndio wananchi waliamini kwamba serikali ya Moi imerudi. Ilikuwa ni siku mbaya sana kutembea town wakati huo, mpaka uweke ID yako hapa, natembea namna hii.
Baada ya jeshi kutangaza kuchukua mamlaka ya ushikaji wa nchi na kumwondea Rais Daniel Toroitich Arap Moi, waliopanga mipango hii kama vile Hezekiah Ochuka, Jaramogi Oginga Odinga, Raila Amolo Odinga na wengine wengi walipata kushikwa na wengine wao kuhukumiwa kifo. Kati ya wote waliobaki sasa ni Raila Amolo Odinga. Je, maoni yako itakuwa ni yapi kuhusiana na tangazo hili na mambo yaliyofanyika Kenya? Je, itakuwa ni sawa iwapo itajirudia tena? Naomba tupe maoni yako pale kwenye comment section. Usisahau kutufollow katika social media pages zetu. Unatupata kama Facebook, unatupata kwa jina la Kenya Gossip Club. YouTube unatupata kama Visign Media. Instagram unatupata kama Rawboy254. Tupatane tena wakati ujao katika The 1982 Coup Attempt Part 2.